Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports Komasava? Uko vizuri? Mimi naitwa Cisco na huyu ni Hans Rafael. Tumekuja kupiga story mbili tatu, lakini kubwa zaidi bwana ni mwamba kutoka pale visiwani Zanzibar, Faisal Salum Feitoto, miongoni mwa sajili ambazo zinagonga vichwa kweli kweli kwenye timu hizi kubwa mbili hapa Tanzania, kwa maana ya Wekundu Msimbazi Simba na Young Africans. Lakini iko taarifa ya kwamba Young Africans na wao baada ya kuona Ki Aziz atakuwa si sehemu ya kikosi chao kwa msimu ujao, wamehamishia majeshi yote kwa Faisal Salum Feitoto. Miongoni mwa vyanzo makini kweli kweli ni Hans Rafael, na taarifa yake inasema kuna uwezekano mkubwa sana kujiunga na miamba hiyo Dar es Salaam Young Africans na si Wekundu wa Msimbazi Simba. Hans, mambo vipi bro?
Shwari, inakuwaje?
Uko vizuri? Mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Niambie ndugu yangu.
Bwana poa. Nilipoona hizi taarifa zilinichanganya kwa sababu mpaka sasa watu ukiwauliza kuhusiana na Faisal Salum, kila mtu anakuambia mwekundu huyo na mweupe, yani wekundu wa Msimbazi Simba deal done. Inakuwaje leo taarifa zinaenea kwamba Young Africans baada ya kuona kwamba Aziz Ki atakuwa sehemu ya kikosi msimu ujao, wana asilimia kubwa ya kumpata Feitoto ambaye wana Simba wanaamini tayari wameshamalizana naye?
Yes, ni kweli unachozungumza. Yanga wamefanya mazungumzo na Feitoto na ni kwa sababu wanaamini kuna huo urahisi wa kumpata Fei, pengine tofauti na Simba, kwa sababu kwenye mkataba wa Fei kutoka Yanga kwenda Azam
Okay. Yes. Yeah.
kuna first refusal iliwekwa mle ndani kwamba endapo Fei atahitaji kuondoka Yanga wanatakiwa kuulizwa wa kwanza. Lakini pia kwenye mkataba wake ni kwamba endapo Fei ataenda Simba itabidi Yanga walipwe shilingi bilioni 1.
Bilioni 1.
So ugumu unakuja hapo, lakini urahisi pia unakuwa pale.
Okay.
Na Yanga walichokifanya ni kumfuata Feitoto na kumwambia bwana, sisi tunakuhitaji, tuko tayari kukupa sign on fee ambayo ni kubwa kidogo kama milioni 800, yani ni pesa nyingi sana, lakini
Okay. Yeah. 1B kasoro milioni 200 hivi.
milioni 800 hiyo ya mchezaji sign on fee.
Yes.
Lakini wao walichomwambia, sisi tuache, tutamalizana na Azam, tutajua tutamalizana nao vipi, kwa sababu wanajua mkataba uliotumika ulikuwa na vipengele vipi. Na Fei wawakilishi wa Fei hawakuonesha kukataa.
Yeah, okay.
Baada yake walisema inawezekana, lakini kizingiti kikubwa ni mama yake na Fei, kwa sababu wakati mwanae anaondoka Yanga kwenda Azam watu walimtukana sana mama hakuenjoy na nini.
Yeah. Na hapo ndipo napojiuliza na mimi, je, huyu mzazi atakuwa radhi?
Na Fei akasema baraka zote anazitoa kwa mama. Yanga walichomjibu ni kwamba wako tayari kwenda kuchutama kwa mama. Unajua watu wanavogusa mfukoni kutoa burungutu la pesa afu anakwenda kwa mzazi, bwana sisi tumekosea mambo ya mpira na nini, tusamee, chukua hela ya soda hiyo, labda tutakujengea nyumba, tutafanya hivi.
Yeah, shughuli imekwisha. Yeah.
Wazazi hawawezi kuchomoa, wanakubali.
Ni kweli.
Kwa hiyo situation iko hivyo, bado ni hatua za mwanzo, hakuna chochote ambacho kimekamilika, lakini tayari Yanga wamefanya mazungumzo na Feitoto kupitia wawakilishi wake, na mwezi wa 11 mwaka huu Fei kama atakuwepo Azam atakuwa amebakisha mkataba wa miezi 6 tu.
Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo Azam atakuwa kwenye riski ya kumpoteza bure mwishoni mwa 2026.
Mwaka 2026.
Kitu ambacho timu nyingi zisingetamani. Utamani kumpoteza mchezaji mzuri kama Fei bure, you see, unatamani aondoke kwa faida, umeona?
Yes. Yeah. Very sure. Yes.
So yuko kwenye hiyo situation. Simba wana ofa. Simba wana ofa kwa Fei muda mrefu.
Yeah.
Fei ashafanya mazungumzo hadi na Mo. Fei ashafanya mazungumzo hadi na kikao kilifanyika saa 2 usiku.
Na Mo. Okay.
Na mimi na evidence kwamba kikao kilifanyaje saa 2 usiku kilifanyika.
Saa 2 usiku kilifanyika.
So ugumu uliokuwepo ni ile B ya kwenda Yanga.
Okay.
Lakini Mo alichomwambia Fei yuko tayari kumpa milioni 600. Na milioni 600 ilikuwa ni kwamba milioni 400 itatangulia atakaposaini mkataba na milioni 200 atapewa msimu wake wa pili.
Ndio. Okay.
Lakini Yanga wao wamekuja na milioni 800. You see.
Ya Yanga hiyo nayo umeipata kwa
Lakini kwa bahati mbaya sijajua ulipaji wa Yanga utakuwa vipi kama Fei.
Okay.
Na taarifa nilizonayo nazo Yanga wako tayari hata kumsainisha leo.
Ala.
Kumwekea mzigo kumsainisha. Sasa Fei anakuwa anaogopa.
Yes.
Umeona changamoto hiyo. Kwa hiyo situation jinsi ilivyo iko hivyo kwamba Yanga na Simba sasa hivi wako kwenye bato.
Yeah.
Na kwenye ofa pia ya Simba nimesahau, walimwambia kila jezi mpya itakayouzwa atakuwa na asilimia yake.
Kila jezi mpya.
Yani ukiachana ile 600, lakini walisema jezi za msimu mpya atakaposign, kila jezi itakayouzwa sokoni Fei atakuwa na asilimia yake ya mauzo ya jezi.
Yeah. Ya jezi.
Kwa hiyo ofa ya Simba iko hivyo, lakini pia ofa ya Azam iko mezani.
Ndio. Okay.
Unajua Fei anajenga gorofa eh? Fei anajenga gorofa lake na linakaribia kumalizika.
Liko wapi? Visiwani Zanzibar ama huku Tanzania bara?
Hapa hapa da.
Okay.
Hapa hapa da jenga gorofa. Kwa Azam nao wameweka ofa na ofa yao ni nzuri. Sasa Fei bado hajafanya maamuzi.
Maamuzi ya.
Asikudanganye mtu kwamba Fei amefanya maamuzi. Fei bado hajafanya maamuzi.
Hajafanya maamuzi.
Labda kama maamuzi amefanya leo mimi na wewe tunavyozungumza, lakini kwa taarifa nilizonazo ndo kama hizo ambazo nimekupa wewe.
Tunavyozungumza. Okay. Na umesema amezungumza na kambi yenyewe. Faisal Salum mwenyewe ameshahusishwa kwenye haya mazungumzo, mbali labda na viongozi ambao wanamiliki kuitwa mezani na viongozi wa Yanga kuzungumza hizi taarifa. Mwenyewe Faisal Salum, labda Yanga walizungumza naye chochote?
Sasa unapozungumza na wakilishi wa mchezaji, si umezungumza na mchezaji?
Na mchezaji, very sure.
Yani ukizungumza na wakilishi wanachokuambia ndicho mchezaji anachosema.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, dili na Faisal Salum walikuwa bado inaendelea.
Mazungumzo na of course Simba watapushi zaidi mwishoni mwa msimu, kwa sababu umeona Simba hawajafanya usajili Januari.
Watapush. Yeah.
Wanajua nini wanafanya. Wanahitaji namba 10. Of course Fei ni first choice kwa Simba.
Okay.
Umeona, ndio maana hata tajiri Mo amekutana naye. Unachotakiwa kujua ni kwamba vita ni kubwa. Vita ni kubwa, lakini kama Simba wanamhitaji Fei itabidi watoboke pakubwa.
Yes.
Itabidi watoe bia kwenda Yanga, itabidi pia watoe signing fee kwenda Azam, watoe sign on fee ya mchezaji.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa Simba wanatoboka hela nyingi sana.
Ndio. Na kwa mujibu wa vyanzo vyako sasa, ukiunganisha taarifa za upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, unafikiri wapi wanaweza wakawa na asilimia kubwa sana ya kumpata Feitoto kwa jinsi ambavyo vyanzo vyako vinazungumza kwenye hili?
Urahisi wa Yanga nimekutajia, na ugumu wa Simba nimekutajia, na ugumu wa kuongeza mkataba Azam nimekutajia.
Yeah. Okay.
Binafsi sijui Fei atacheza wapi mpaka sasa hivi kwa sababu ngoma ishakuwa ngumu.
Okay.
Tuendelee kusubiri. Siwezi nikakwambia atacheza Simba, atacheza Yanga wala Azam. Tusubiri.
Sawa. Tumalizie kidogo hapa kwenye klabu ya Azam FC ambayo ndio inamiliki mchezaji husika. Hansi, kumekuwa na kasumba hivi kama vile Azam huwa wafurahishwi na wachezaji wao kwenda Yanga kwa namna ambavyo wanawachukulia wachezaji wao, na ukiangalia kumekuwa kidogo na urahisi kwa kuwaachia wachezaji wao zaidi kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga wanakwenda, lakini wanapoendaga Yanga kunakuwa na vikasumba kasumba fulani. Hii haiwezi katia labda ugumu kwa Yanga kumpanda mchezaji huyu, kwa sababu inaonekana ni rahisi mno mchezaji kwenda Simba na Yanga akienda basi kunakuwa na maneno mengi sana.
Yanga wana akili. Uliona alivyompata Dube wewe.
Yes.
Dube amesaini mkataba lakini watu walimnyofoa. So viongozi wa Azam nao kuna kauzembe wamekuwa nako. Yaani kama ile issue ya kumpoteza Dube, wamepoteza kizembe sana.
Yeah.
Sana. Yaani kuna mkataba mpya ulikuwa na weakness kubwa. Kwa watu waliangalia ile weakness wakapita naye. Shwa!
Okay.
Wakamchukua. Kwa hiyo haijalishi kwa sababu Fei katoka Yanga kwenda Azam.
Ndio.
Yaani vile vipengele wanavijua. Umeona, wanavijua.
Yes.
Yaani sio wajinga Yanga mpaka waende pale. Of course nakupa Stephane Aziz Ki mwishoni mwa msimu anaondoka.
Yeah.
Yanga wanahitaji replacement ya Azizi. Azizi anakwenda Wydad Casablanca. Umeona?
Yeah.
Wanahitaji mbadala wa Azizi. Wako serious na unatakiwa kujua kwamba Azizi anauzwa pesa nyingi kwenda Wydad. Kwa hiyo Yanga wanamuuza Azizi, though kuna possibility pia hata Clement Mzize naye kuondoka.
Yes. Na kuondoka, yes.
Kwa hiyo Yanga watagenerate pesa, wanahitaji replacement. Wanahitaji mbadala wa hao wachezaji. Kwa hiyo Yanga hawatakuwa na kicheko. Yanga watakuwa serious kuspendi pesa kupata wachezaji wanaohitaji.
Yeah. Kwa kumalizia, ulimgusa kidogo Azizi hapo. Aziz Ki na Yanga imebakisha mkataba wa muda gani, Hans?
Ni mkataba wa miezi 14.
Okay.
Si ligi imebakiza mwezi, mkataba wa miezi 13. Ligi imebakiza mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Inamalizika mwezi wa 5.
Yes.
Kwa hiyo mwezi wa 5 Azizi atakuwa amebakiza mkataba mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Yanga ameridhia kabisa kabisa aondoke.
Amewambia anataka kwenda kucheza Club World Cup.
Na wenyewe Yanga ameridhia, hawana shida.
Wydad Casablanca. The issue ni kwamba obstacle iliyokuwepo, Yanga wana ofa kubwa zaidi ya hii ya Wydad. Lakini kutoka kwenye timu ambayo haichezi Club World Cup. Na Azizi amesema anataka kucheza Club World Cup.
Okay.
Lakini mwisho wa siku nadhani hizi siku zilizobaki watafikia mwafaka, na kama Wydad wataongeza kiasi ambacho labda Yanga wanakitaka watamwachia, lakini kwa 85% Azizi anaelekea zake Wydad Casablanca.
Mwafaka. Wydad Casablanca.